Karibu RAHBY.
Shukran sana.
Na pengine tuanzie na hili la Ureno, na tumesikia baadhi ya mataifa kama vile Ufaransa, Uingereza pamoja na Canada wakitoa matamko kwamba wataitambua na wako tayari kuitambua taifa la Palestina, hasa katika mkutano ambao unatarajiwa kufanyika wa Umoja wa Mataifa. Kuna namna yoyote hili linaweza kubadilisha chochote?
Kiasi inaweza kubadili, inaweza kubadili upepo fulani, lakini inaweza isifikishe lengo. Kwa sababu ukisoma mfano hiyo taarifa ulisoma, umetaja kifungu kilichoanzisha Israeli, Azimio lililoanzisha Israeli la mwaka 47 namba 181.
Azimio lile.
Ukilisoma hilo azimio lilianzisha mataifa mawili mwaka 47, tunazungumza miaka 77 iliyopita. Yaani halikuanzisha Israeli pekee, liligawa eneo la Palestina kuanzisha mataifa mawili ambayo ilikuja kupigiwa msumari na azimio la mwaka 48 namba 194.
Mawili.
Ni lazima, yani kuwa haki ya huku na huku ilitajwa katika maazimio yote mawili. Azimio namba 181 ndiyo lilipeleka asilimia 55 aimiliki Israeli na 45 wa wamiliki wa Palestina.
Na hayo ndio yalikuwa makubaliano.
Na ndivyo ilivyo, na meza yote ya makubaliano iko hivyo, na hata vikao vilivyofuata vya Umoja wa Mataifa kuendelea mbele vyote vilizungumza kuhusu hilo.
Nini kilitokea?
Nini kilitokea? Sasa tunapaswa tuanze kuuliza hawa waliosimamia haya mazungumzo, kwa nini mwanzo walianza vizuri, wakaainisha kila kitu kinakwenda vizuri, hapa katikati nini kilitokea? Kwa nini leo haki ya asilimia 45 haipo, ila haki ya asilimia 55 imeendelea kuongezwa na kuongezwa na kuongezwa? Nini maana ya azimio? Kwa sababu Israeli alipewa haki ya azimio ni kwa sababu yalikuwepo wa Palestina. Sasa kwa nini kunakuwa na kampeni maalum ya kufuta upande mmoja na kuwapa upande mwingine? Nimekuambia mara kadhaa kuwa walipewa 45, wanaishi chini ya 22. Hii yote nani anaimiliki na kwa nini ameachwa amiliki? Kwa nini double standard inakuwepo kwenye hili, hali ya kuwa maazimio ya awali yalikuwa mazuri? Ureno anarudi kwenye njia ile ile. Ukisoma au ukisikiliza kile kilichozungumzwa na Ufaransa wakati Macron anatangaza kuwa tutatambua taifa la Palestina, ukisoma alichokisema Macron au ukisikiliza alichokisema, alikuwa pale pale anasema kuwa tunarudi kwenye mstari wa dunia ilipokubaliana na yale maazimio yote ya kimataifa yaliyoandikwa. Ndio ilivyo. Yaani hakuna hesabu nyingine kuwa suluhu ya hapa unaipata wapi. Suluhu ya hapa, rudi kwenye azimio namba 181, nenda kwenye azimio namba 194 la Umoja wa Mataifa, unapata kile kinachotokewa. Sasa kwa nini hatuendi kutimiza kile ambacho tulikwisha kubaliana au kile ambacho kipo kwenye utaratibu? Niliwahi kukuambia Hilda kuwa wakati iliposambaratika ile Yugoslavia, zikatoka toka nchi, ikabaki Serbia imeshikana na Kosovo. Wa Kosovo walivyosema hatutaki kuwa sehemu ya Serbia, dunia yote iliwapokea. Sawa, nyinyi hamtaki kuwa sehemu ya Serbia, mnatakaje? Wakaenda kwenye utaratibu, vikawekwa vifungu, wakapiga kura, wakasema sisi sio Serbia. Serbia ikasema hatutokubali Kosovo ijitoe kuwa sehemu tofauti. Walichoamua ni NATO walipeleka kikosi kwenda kuwalinda wa Kosovo ambao ni miaka ya 2000 tu wamepata, ni miaka 20 na kitu tu iliyopita. Leo hii wa Kosovo wana ulinzi na usalama kutoka NATO ili wasishambuliwe na nani? Na wa Serbia. Hapa inashindikana nini? Kwa sababu Israeli hataki, Serbia alikataa, lakini hatua ilipigwa hatua. Sasa kama Israeli anahofia kuwa kama Israel tutamlazimisha atawashambulia hawa, kwa nini Kosovo vilipelekwa vikosi vya kuwalinda wa Kosovo? Kwa nini hapa visiweke vikosi vya kuwalinda hawa dhidi ya hiki? Kwa hiyo ukilitazama hili tukio ndani yake lina ajenda nyingi.
Sasa unadhani Baadhi ya mataifa kujitokeza wakati huu na kusema kwamba wataitambua rasmi katika Umoja wa Mataifa, mkutano ambao unatarajia kufanyika baadaye mwaka huu, unaweza kuleta matumaini ya taifa hilo kuwa huru hapo baadaye?
zilizojifunika. Ikiwa Marekani bado hataki, bado ni vigumu, kwa sababu Marekani ametumia nafasi yake ya ukubwa kwenye majukwaa ya kimataifa, kwenye nafasi yake ya nguvu alionayo kuhakikisha kuwa atakwamisha kila kitu kitachoenda kinyume. Nitakupa mfano.
Wakati wa mahakama ya ICC ilipotoa waranti ya kukamatwa Netanyahu na Gallant, Marekani ikaenda kuipiga vikwazo, ikiwemo mwenyewe mwendesha mashtaka Karim Khan. Juzi msemaji wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese alivyoshutumu, kawekewa vikwazo yeye na washirika wake wote. Juzi Marekani ikasema hivi, wale mazungumzo ya kibiashara na Canada. Canada imetangaza kuitambua Palestina. Trump anasema kuwa mazungumzo yetu ya kibiashara na Canada yatakuwa magumu sana kwa sababu Canada imegeuka inaitambua Palestina. Kwa hiyo Marekani inatumia nguvu yake na ukubwa wake kuilinda Israeli kwa vyovyote itavyokuwa.
Kuna manufaa gani kwa mataifa ama baadhi ya mataifa haya kuitambua Palestina kwa taifa hili?
Manufaa ni yale ambayo ulimwengu ulishakubaliana toka kwenye mzozo wa vita ya pili ya dunia.
Lakini kwa sasa
manufaa unayoyapata sio wale, ni Wapalestina. Tunazungumza watu milioni 6 ambao dunia imekuwa ikipiga kelele kwa miaka 77 kuwa wanakwenda wapi, wanaishi wapi, kwao ni wapi. Sasa kwa nini kunakuwa na hujuma za kusudi kuto kukamilisha ile? Nitakupa mfano mmoja. Taarifa ya asubuhi leo, Marekani imeweka vikwazo kwa mamlaka ya PA, Palestina Authority, pamoja na PLO, kwa sababu wanaambiwa nyinyi mnatetea ugaidi na nyinyi mnakiuka makubaliano ya kuhujumu mazungumzo ya amani kwa sababu mnashabikia mahakama. Yaani kitendo cha PA kushangilia kuwa kesi zao ziko ICJ, Marekani inaenda kuwapiga vikwazo. Sasa angalia hapa double standard inavyochezeka kuwa PA ni mamlaka ya ndani ya Palestina. PA inapigwa vikwazo ambavyo ukitazama ni kinyume. Marekani ya Trump ilienda kuondoa vikwazo kwa walowezi ambao wamekuwa wakiwashambulia wa Palestina kwa ushahidi na vifo vinaripotiwa, ikaenda ikaondoa vikwazo kwa serikali ya Biden ilikuwa imeweka. Lakini ni mwezi mmoja uliopita bunge la Israel liliidhinisha makazi mapya ya walowezi 22 tofauti West Bank. Marekani haoni hiki. Ndani ya mwezi mmoja au wiki tatu zilizopita, Wamarekani waliouawa kwa kushambuliwa West Bank, Wamarekani watatu wenye uraia wa Palestina na Marekani watatu wameuawa pale. Lakini anaenda kupigwa vikwazo nani? PA kwa kukamilisha mazungumzo ya amani. Kwa hiyo unashindwa hata kuelewa kuwa manake yote Marekani aliyoyasema ni sawa kwa upande wa pili, sio kwa upande huu ambao unashutumiwa. Yani victim ndio amekuwa ameshambuliwa, yani kuwa mimi ni muhanga lakini wewe ndio umepewa kesi.
Na sasa Ureno wenyewe umesema inajitathmini kama itafanya hivyo ama la. Wakati ukisubiri hilo, wakati huo huo balozi wa Marekani kule Israel pamoja na mjumbe pia maalum wa Trump wanatarajia kukagua katika vituo vile vya kugawa misaada katika ukanda wa Gaza, na zipo ramani ambazo zinaonyesha misaada ikiwa ipo, lakini kama kizuizi kimewekwa isiingie katika eneo hilo.
Kwanza kuna video ambayo umezungumza ya kuwa inaonyesha kuwa kuna misaada iko ndani ya Gaza. Halafu ukisikiliza taarifa ya upande mmoja inasema kuwa wanaoshindwa kugawa hii misaada ni Umoja wa Mataifa, ndio wanaoshindwa kuigawa hii misaada. Wakati sehemu ambayo tunaambiwa kuna misaada ni kila siku tunapokea taarifa kuwa kuna vifo vimetokea vya njaa. Eneo la Gaza, Hilda, ukitoka mpaka wa Rafah ukija kwenye mpaka wa Ezet ni kilomita 41. Katika eneo la kilomita 41 tunaonyeshwa kuna shehena ya misaada imejaa, lakini haijagawiwa. Hivi mtu ana njaa atasubiri kugawiwa? Yaani watu wanajua pale kuna chakula, kwa nini walishindwa kwenda kusogea? Kwa sababu kinacholalamikia kuwa ni utaratibu tu wa kugawa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ile video yenyewe haithibitishi iko wapi, kuwa ile picha imepigiwa kwenda wapi. Lakini umenitajia Steve Witkoff atakwenda hapo na Mark Huckabee ambaye ni balozi. Nikukumbushe tu hawa ni watu wa aina gani. Mark Huckabee wakati Ufaransa imesema mara ya kwanza kuwa alisema Macron mara ya kwanza alivyokuwa kwenye ziara ya Misri, akasema tunafikiria kuitambua Palestina. Juzi alivyosema tutaitambua Palestina mwezi Septemba, Mark Huckabee alimjibu kupitia kwenye mtandao wa X akamwambia kuwa kama wewe unapenda sana taifa la Palestina liwepo, anzisha sehemu kwenye nchi yako ya Ufaransa uiite Palestina, sio hapa. Huyo ni balozi wa Marekani Mark Huckabee. Lakini huyu Huckabee kabla hajawa balozi hapa, kwa sababu huyu ni mzayuni totally. Huyu wakati yuko Marekani kabla hajamia hapa alishasema kuwa mgogoro ambao huo unawahusisha West Bank kwenye ile mji wa Jerusalem, kwenye msikiti ule wa Al-Aqsa, ile compound ile ya Aqsa ile, alishasema ile lazima ivunjwe, ijengwe hekalu la Kiyahudi. So unazungumzia Huckabee ni mzayuni totally yeye. Steve Witkoff huyu Ijumaa iliyopita alitangaza Marekani imejiondoa kwenye mazungumzo kule Qatar. Wawakilishi Ambao wanasimamia mazungumzo, Qatar na Misri, wakatoa taarifa, ambao wao ndio wanasimamia mazungumzo, wakatoa taarifa kuwa Huckabee amefanya makosa kwa sababu tulivyokuwa kwenye mazungumzo haya ndio mazungumzo yaliyopiga hatua, tumekwenda mbele. Kwa nini alijitoa? Kwa sababu Ufaransa ilitangaza kuwa itatambua Palestina. Kwa hiyo alijitoa kwa hasira. Kwa hiyo hawa watu wawili ndio wanakwenda Gaza kuangalia hali ya mambo ilivyo Gaza, waangalie tathmini. Katika taarifa ambayo Israel wameitoa mara kadhaa ni wanakanusha uwepo wa njaa ndani ya Gaza, licha ya kuwa Trump juzi alikiri kuwa kuna watu wana njaa. Tusubiri ripoti yao.
Tusubiri ripoti kuona
Tusubiri ripoti yao itasemaje.
Haya, shukran RAHBY, asante kwa uchambuzi huu.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo tukipitia mambo mbalimbali hasa ya kimataifa yaliyojiri.